Ujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye makala haya mapya ya Kinyang'anyiro ambayo yatakuwa yanakujia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1:30 hadi saa 2. Kupitia wanahabari wenzangu, tutakuwa tunaangazia hali ya siasa katika kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya, na tutakuwa ni wenye kuelezea kinachoendelea kuhusiana na swala la siasa katika maeneo hayo. Jina langu ni Ali Manzu. Basi kutufungulia makala yetu siku hii ya leo mtazamaji, tunaelekea hadi katika kaunti ya Kisumu ambako lile tangazo la kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwamba hatompendelea mgombezi yoyote katika kura ya mchujo ambayo inayotarajiwa katika chama cha ODM imepokelewa vyema kabisa na wenyeji katika maeneo hayo. Ni hatua ambayo wenyeji wanasema kwamba itapelekea wao kupata fursa ya kumchagua kiongozi ambao wanayomtaka mwenyewe bila kusukumiwa kiongozi yeyote. Mwanahabari mwenzangu Rashid Ronald anatusimulia mengi zaidi kutoka kaunti ya Kisumu.
Wanasiasa katika eneo hili waliamini kuwa kumdhihirishia Raila Odinga kwamba umewasajili wapiga kura wengi, basi una nafasi nzuri ya kupata tiketi ya chama hicho. Seneta wa Kisumu Anyang' Nyong'o na naibu gavana wa Kisumu Ruth Odinga sasa wanamshutumu gavana Jack Ranguma kwa madai ya kutatisha shughuli ya usajili kwa kujitenga na viongozi wengine.
The so-called friends of Ranguma have decided that what we have been doing, which has been very successful, must now fail.
Na hilo halikumridhisha gavana Jack Ranguma.
Rather than wasting time fighting small egocentric battles related to local politics, we must unite and focus our attention on mopping up every potential voter to register before the 14th of February 2017.
Kumeibuka makundi mbalimbali katika kinyang'anyiro cha ugavana. Mmoja ya kundi hilo inajumuisha Seneta Anyang' Nyong'o na naibu gavana Ruth Odinga ambao kwa sasa wanapania kumshawishi mgombeaji mwingine wa ugavana Hezron Makobewa kuendelea na azma yake, huku wakinuia kugawanya kura ya gavana Jack Ranguma, kwani yeye gavana na Makobewa wanatoka sehemu moja, yaani eneo la Kano.
I am confident that we will have free, fair and transparent elections.
Ranguma kwa upande wake anajizatiti vilivyo kutetea wadhifa huo, lakini itambidi kutafuta mgombea mwenza baada ya naibu wake kumkimbia na kusema yeye pia anataka kuwania wadhifa huo.
I have done a lot of things that I think require that I continue to complete them.
Raila Odinga amesema mara hii hatampendelea mgombea yoyote yule, tamko ambalo limezua kiwewe kwa baadhi ya wanasiasa ambao katika siku za hapo awali wamemtegemea sana kushinda. Sio siri kuwa hapo awali ushawishi wake umekuwa na umuhimu mkubwa sana katika eneo ambalo tamko lake ni kama sheria. Kwa upande wake Ruth Odinga, uwanja unaonekana kuwa na magugu. Kisa na maana, yeye ni dadake kiongozi wa CORD Raila Odinga.
How did I affect Raila's candidature when I'm already a deputy governor? I am already a deputy governor here.
Kinyang'anyiro cha useneta hakina upinzani mkali kama ugavana. Hayo sio maneno yangu, bali ni yake mbunge wa Nyando Fred Outa ambaye anawania useneta. Anawania kiti hicho kwa pamoja na Engineer Paul Ogoda na Dr. Rose Kisia ambaye ni waziri katika serikali ya kaunti ya Kisumu.
As Outa, when I look at, I don't even know if I have any challenger.
I don't want to talk about Outa because I doubt whether he has done anything for the Kisumu County. I would rather talk about myself.
Katika uchaguzi wa mbunge mwakilishi wanawake, kivumbi ni kati ya Rose Nyamunga na mkereketo wa ODM Rosa Buyu.
The first thing I'm going to do is to bring this office closer to the people. There is no way you can have a seat and have a central office in Kisumu Central, one constituency.
We are the champions of democracy, and there is enough space for each and every one of us. We are just to tell the people what is it that we can offer.
Hata hivyo, mambo ni mshike mshike katika viti vya ubunge hapa Kisumu, hasa kile cha Kisumu Central, baada ya kuingia ulingoni kwa aliyekuwa katibu wa TNA Onyango Oloo ambaye amehamia ODM. Atakabiliana na Ken Obura na Richard Ogendo.
I am prepared to offer effective representation on the people of Kisumu Central.
Most of the people know me personally and we've shaken hands. And so I believe that these people are not lying to me when they look me in the eye and say, "Look, we're going to vote you." I believe I'll win this seat.
Mbunge wa Kisumu West Olago Aluoch huenda mara hii asiwe na ushindani mkali, hasa baada ya mpinzani wake mkuu Rosa Buyu kubadilisha nia.
But in the next few weeks, I'm going to make up my mind. I'm consulting very widely. I'm going to make up my mind whether to shift to ODM or to stay in Ford Kenya.
Bila shaka kitakuwa kinyang'anyiro kikubwa itakapofikia wakati wa ile kura ya uteuzi hapa Kisumu, huku kila anayewania akiwa ama akifahamu kwamba kupata tiketi ya ODM ni kama kushinda kwenye uchaguzi. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Na mtazamaji, kutoka kaunti ya Kisumu sasa tuelekee katika kaunti ya Bomet ambako ikiwa imesalia miezi miwili kabla ya kura ile ya mchujo kwa wagombezi kutoka Jubilee kufanyika, basi tayari wagombezi hao wanaendelea kujinoa misuli. Ni kinyang'anyiro kitakuwa ni kati ya spika wa bunge la taifa ama naibu wa spika wa bunge la taifa Joyce Laboso na mwenyekiti wa kitaifa wa maji Daktari Julius Kones. Mtazamaji, mmoja kati yao basi atapata tiketi ya chama cha Jubilee na vile vile kuungwa mkono na naibu wa rais William Ruto kwenye siasa za sehemu ile ya kusini mwa bonde la Ufa. Hivi sasa basi nampisha mwanahabari Jeff Kirui atuarifu na mengi zaidi kutoka katika kaunti ya Bomet.
Takriban miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, siasa katika eneo la South Rift zimechacha, kampeni za kurai kura za jamii ya Kipsigis zikinoga. Kaunti ya Bomet japo ndipo kurunzi inaelekezwa, ambako chimbuko la uasi linatokota kufuatia uhasama wa kisiasa uliopo kati ya wadau wa Jubilee, hususan naibu rais William Ruto na somo wake Gavana Isaac Ruto.
Msiponyamaza hii mkutano itakwisha.
Kuna maneno hiyo. Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Uhasama kati ya naibu rais Ruto na gavana Ruto ulichochewa na hatua ya kuvunjwa kwa chama cha URP kujiunga na Jubilee. Gavana Ruto akiwa mstari wa mbele kwenye pingamizi hizo na kubuni chama chake, chama cha Mashinani, anachonuia kukitumia kama chombo kuwania ugavana tena.
Mashinani, kila mtu mashinani.
Mbali na kuwasilisha wagombeaji wa nyadhifa nyingine za ubunge, useneta na wawakilishi wa wodi.
Tunamwambia Jubilee kwa heri. Mwambia yeye kwa heri ya kutoonana. Kwa heri ya kutoonana.
Lakini kila upande unavutia kwake. William Ruto kwa upande wake yuko radhi kupasha misuli moto kuhakikisha eneo limesalia kuwa himaya ya Jubilee. Tayari Jubilee ina vigogo wawili wa kisiasa katika eneo hilo wakigombea nafasi ya kupigwa jeki kumng'atua Gavana Ruto mamlakani. Mbunge wa Sotik Dr. Joyce Laboso ambaye pia ni naibu spika wa bunge la taifa na mwenyekiti wa bodi ya maji Dr. Julius Kones ambaye alihudumu kwa muhula mmoja akiwa mbunge wa Konoin mwaka 2007.
This is an agricultural area, so most of the things that you'll be talking about are around agriculture. It's around the tea industry. 18 or is it 19 out of the 25 wards are tea growing areas. What can we do around the tea, I mean around the dairy to take care of the lower parts that are not tea growing?
We must reduce the political rhetorics in this county. This county is known for a lot of talk, sometimes violence here and there. I think my candidature is to bring peace and stability in this county.
Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, Dr. Kones aliwania ugavana na kuibuka wa pili baada ya kubwagwa kwa kura takriban 60,000 dhidi ya kura takriban 200,000 zilizopigwa.
I'm not looking to be a cultural leader. No, I want to be the governor.
Probably she has an advantage being a female candidate. But I want to believe also what happened in America is also going to work in my favor.
Kaunti ya Bomet kwa mujibu wa takwimu za IEBC kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 ina wapiga kura 252,358. Eneo bunge la Sotik la Laboso likiongozwa kwa kura 57,000. Konoin kwa Julius Kones likiwa na kura 55,000. Chepalungu nyumbani kwa Isaac Ruto likifuata unyo unyo kwa kura 51,000. Bomet ya kati ikishikilia nambari 4 na kura 46,000. Bomet Mashariki na kura 41,000. Novemba mwaka uliopita, kaunti ya Bomet iligonga vichwa vya habari kufuatia makabiliano kati ya wafuasi wa Gavana Ruto na wale wa Joyce Laboso.
Mtafaruku uliosababisha Gavana Ruto kujeruhiwa kufuatia mshike mshike ulioibuka katika uwanja wa Silibwet.
The police in Bomet are acting under instructions to harass anyone who appears not to be in agreement with the system.
One of the things I would love to be a governor in Bomet is first of all to stop the shenanigans, to stop the chaos, and to focus on development.
I'm the only one who can work with any leader, irrespective of political affiliation. So, and I think this is what Bomet people really need at this point.
Kila upande kando na sera walizonazo utategemea rekodi ya utendakazi. Gavana Ruto atajitetea kwa kuiweka wazi alivyoendeleza miradi ya maendeleo kupitia mgao wa fedha kwa kaunti. Laboso akijitetea kupitia mfuko wa CDF, miula miwili amehudumu bungeni. Kones akisalia na rekodi yake akiwa mbunge wa Konoin na hivi sasa akiwa mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya maji. Kwa vyovyote vile, matokeo ya uchaguzi mkuu ujao yatadhihirisha babe wa siasa katika eneo la South Rift. Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji kutoka kaunti ya Bomet, basi wacha nikuelezee siasa inayoendelea hivi sasa katika maeneo ya kusini mwa Kenya. Hapa nikizungumzia ukanda wa pwani ya Kenya. Maeneo mbalimbali nchini, mtazamaji, yameonekana kujipanga katika umoja wao ambao unaotarajiwa kudhihirika ifikapo Agosti tarehe 8, yani wakati wa Kenya watakuwa wanaenda kwenye uchaguzi mkuu. Lakini katika eneo la pwani pale, mtazamaji, limeonekana kukosa sauti moja wakati huu kama ilivyoshuhudiwa katika ile miaka ya 70 hadi 90, wakati ambapo walikuwa wanaongea kwa pamoja na kupiga kura kwa pamoja. Mashirima Kapombe ana uchambuzi wa kina kuhusu siasa kutoka sehemu hii ya pwani na sababu ambazo zinazochangia pakubwa kutokuwepo kwa msemaji ambaye atakuwa anaunganisha jamii ya wapwani.
Vigogo wa siasa waliovuma kama mawimbi ya bahari pwani yote, mienendo yao ikishangiliwa na wenyeji wa pwani katika tawala za marais Jomo Kenyatta, Daniel Toroitich arap Moi na Mwai Kibaki kwa kiasi fulani, licha ya kabila, rangi au eneo.
First of all, by giving them a sense of identity and a sense of hope that indeed these leaders were not fake, so to say, that when whatever they stand for is what they are going to stand for even when they go to parliament. Wherever they'll go, they'll articulate the needs of the people of the coast.
Majina yao marehemu Sharif Nassir, Ronald Katana Ngala na Karisa Maitha yakiambatana na sauti ya pwani waliodhaniwa kuwakilisha kila waliposimama kuzungumza.
Hawa wakati mwingi ni watu walikuwa wanatumiwa na serikali kuhujumu watu wao.
Hata hivyo, maisha yao yalipokatika kwa mazingira tofauti, pengo lililobaki lilidhaniwa kuwa litazibwa na uasisi wa ugatuzi katika katiba mpya ya mwaka 2010.
Kwa sasa mimi nikiwa niko katika kaunti ya Kilifi kwa mfano, ninajitambua kwamba kazi zote ambazo ni za kaunti hii lazima zichukuliwe na watu wa kaunti yangu.
Lakini sio wote wanaounga mkono kauli hiyo. Mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir, mwanawe marehemu Sharif Nassir, anahisi kuwa mambo mengine yamechangia ile hali ya kutokuwepo na msemaji wa wapwani wakati huu. Kulingana naye, utofauti wa wapwani, yani kabila na tamaduni, imefanya kuwe na ugumu wa kuwa na sauti moja. Lakini kuna wale waliojitokeza kutaka nafasi hiyo kama vile gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ambaye aliingia siasani rasmi mwaka wa 2004 baada ya kifo cha Karisa Maitha aliyejulikana na wapwani siku hizo kama Mgogo, na mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro.
Ukienda magharibi utawasikia wanasema ni nani, lakini sisi wa pwani tukisema ni fulani inkuwa nkituko.
Jubilee kumchagua Mung'aro kama msemaji wao ama msemaji wa wapwani, wamechukua msemaji gushi.
Baadhi ya viongozi wakishabikia kauli kuwa ni wakati eneo la pwani lifuate mfano wa maeneo mengine.
Ukienda Lungalunga, ukienda Kiunga, ukienda Taita Taveta, mtu ambaye anatajika na nyota yake iko juu ni ndugu yetu Governor Hassan Ali Joho.
Lakini semi zake zenyewe na vile ambavyo anajitambulisha ni kwamba upeo wake wa ule ukinara wake unaishia mahali pafupi sana. Kwanza amejitambulisha kama Sultan wa Mombasa. Inatukumbusha kabisa wakati ule kulikuwa na Sultani wa Zanzibar ambao eneo lake lilikuwa limeegemea tu hapa na pale.
Kisha unajua katika maadili yale ya kujitambulisha vile mtu unajiegemeza na pia mrengo wa kidini. Sasa pia unajitambulisha kama wewe labda nguvu yako itatokana na dini fulani.
Mbali na hilo, suala la chama na muda uongozini ni vizingiti vingine ambavyo vimeonekana kukosa kukata kiu ya wapwani kuwa na msemaji halisi. Kwa sasa, sehemu kubwa ya pwani inacheza ngoma ya upinzani huku serikali ya Jubilee ikijaribu kujenga mnara.
Joho ni mkakamavu na haogopi na hatishwi. Hata kusema ukweli, mimi siwezi kumlinganisha na kina Sharif Nasir, siwezi kumlinganisha na kina Karisa Maitha. Joho ni zaidi ya kina Karisa Maitha.
Mheshimiwa Joho na Mheshimiwa Kingi, hao ndio wagogo wetu wa kipwani.
Sasa swali ni je, wapwani watakuwa na hafla rasmi ya kumtawaza msemaji wao ama kauli kama hizi
Mimi najua nikirudisha hichi kipaza sauti nitawashwa kweli kweli hapa na watu wengine. Na mimi nikisema hivyo sina uadui na mtu. Siasa ni kujitetea.
zimedhihirisha kuwa msemaji yupo na asiyejua hataambiwa tazama. Mashirima Kapombe, KTN News.
Kinyang'anyiro cha nafasi ya ugavana katika kaunti ya Uasin Gishu kimeonekana kuwavutia mibabe katika nafasi hiyo, jambo ambalo linamkosesha usingizi gavana aliye sasa Jackson Mandago kutokamana na kile ambacho kinachoendelea. Madai ya naibu wa rais William Ruto kuingilia kati na kuweza pia kufanya uhusiano wa karibu na baadhi ya wapinzani wake ni baadhi ya mambo tu ambayo yanamkosesha usingizi. Mtazamaji, mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei basi anatukunjia jamvi kwenye kinyang'anyiro cha siku hii ya leo.
Kinara wa kaunti ya Uasin Gishu kwa sasa Jackson Kiplagat Mandago, ambaye hutumia rungu kuwa nembo yake. Pengine rungu hii itakupa kumbukizi ya aliyekuwa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi, na kwa kile kilichoonekana kuwa sadfa katika mazishi ya marehemu Makto, seneta wa Baringo Gideon Moi alimwambia Mandago mbele ya rais na naibu wake kuwa chuma chake kimotoni kutokana na ujio wa Bundotich Zedekiah Kiprop.
Ko Mandago inget achomin komie. Lakini alen kenai kole kakeng'etun is chito nekilen Buzeki, matomo inai.
Mandago, wewe ni rafiki yangu na unajua hivyo.
Atore
Na nadhani unajua kuna mtu amemsimamisha kugombea ugavana hapa Uasin Gishu. Anaitwa Buzeki.
on a light touch, on a light note, Mheshimiwa Kosgei, Mandago, ak kandoik chuto chu tugul chemi yuroyu.
Unajua ama hujui? Nikimalizia, nataka kuambia Henry Kosgei, Mandago na viongozi wengine, najua nyinyi ni wazuri, kwamba mkishindwa kupata tiketi ya Jubilee.
Bomutet. Asamwa kole onyoru is tikitit nebo Jubilee. Asamwa kole onyoru because you're good leaders. You're good people. Kinasome.
Misimamo yake mikali imempa maadui pamoja na marafiki kwa kiasi kikubwa. Mseto huo wa sifa unadhaniwa kuwa unaweza kumfikisha katika utepe wa Agosti 7 akiwa salama ama uvuruge safari yake. Mandago sasa yuko katika sakasaka ya muhula wa pili.
I believe the people of Uasin Gishu will re-elect me on the basis of what we've been able to do for the 4 years, and on the basis that what I pledged, we've been able to deliver a minimum of 80%.
Kwa Mandago itamjuzu kusawazisha kura za jamii ya Kalenjin na vilevile kuzishawishi jamii nyinginezo zinazoishi Uasin Gishu kutumia nyenzo mbalimbali.
I am one politician who does not depend on endorsements. I am a man of my own, and I stand on my own two feet, and I can face the electorate of this county with confidence and tell them what I've been able to do for them.
Lakini ujio wa huyu bwana umezua makubwa kuliko ilivyotarajiwa. Bundotich Zedekiah Kiprop au kipenda Buzeki ni jina ambalo linasemwa kwa matao ya juu kutokana na umiliki wake wa kampuni moja ya maziwa. Buzeki anadaiwa kutumia mapenzi ya Wakalenjin kwa maziwa kuzinasa kura zao. Hata hivyo, amekanusha madai ya kutumiwa na naibu wa rais William Ruto ili kufaidi kisiasa.
I think it's laughable that somebody would say that Kiprop, somebody who has such a drive, somebody who has such a liberal and independent thinking, would be coerced to accept to take the responsibility of being the governor of an entire county on behalf of another person.
Kando na jamii ya Wakalenjin, Buzeki anapania kutumia upole wake kunasa kura za jamii nyingine.
I'm not competing with any other person in the county of Uasin Gishu. I have no competitor. My competitor are the challenges and the problems of people of Uasin Gishu. That is my competition. My competition is not a human being. Why do I have to compete with another human being? How will that help the people of Uasin Gishu?
I am the one who is in the forefront. Nobody can say today that Mandago has not done for the farmers.
Licha ya hayo, kuna tuhuma kwamba aliuza kampuni yake kwa jamii nyingine ambayo ni mwiko katika jamii ya Kalenjin kukiuza kibuyu cha maziwa. Kwa Buzeki hii ni siasa chafu tu kutoka kwa wapinzani wake.
The correct word is they've made it look like it was a crime for me to sell Molo milk. Selling it was a business decision. But just to mention that before I sold it, I gave the counties that were within my catchment areas an opportunity to buy Molo milk. Our governor for Uasin Gishu was there. The governor for Elgeyo Marakwet was there. The governor for other many counties were there.
Let me tell you, Kosgei, what drives politics 90% is propaganda. 90%. 10% is compensated by money. And that's what my opponents are doing.
Kando na Buzeki, Felix Butit, Edward Serem na Julius Bitok ni miongoni mwa wale waliojitokeza kumshusha ngazi gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Kiplagat Mandago.
I said before, my competition is not necessarily Mandago. My competition is the policies that we bring in. And if my policies are better than Mandago or any other aspirants, I believe it is the people to make that decision.
As to who among all these is a better leader. Of course, we are not only, me, I'm selling myself as a senior manager.
One factor that will determine that race is the tribal arithmetic.
Huku wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wakisubiri uchaguzi wa Agosti 4 mapema mwakani, itabainika mbivu na mbichi wakati wagombeaji watajitosa katika kinyang'anyiro cha uteuzi mnamo Aprili. Elvis Kosgei, KTN Leo, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Asante sana Elvis Kosgei, na vile vile shukran kwa wanahabari wenzangu ambao wamechukua fursa na kuandaa makala ambayo wamekuletea kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, makala ambayo yanaangazia hali ya joto la siasa jinsi ambavyo linavyoendelea kupanda wakati huu ambapo Kenya inajiandaa kwa uchaguzi mkuu baadaye tarehe 8 mwezi wa Agosti mwaka huu wa 2017. Kabla sija kuacha mtazamaji, naomba nikuarifu kwamba stesheni yako ya KTN News ndio itakuwa stesheni ya uchaguzi. Kwa nini nasema hivi? Itakuwa ni yenye kuletea makala kama haya na vile vile taarifa kwa njia moja kwa moja kuhusiana na mchakato mzima wa kampeni wakati zitakapoanza, na vile vile kuletea uchaguzi wenyewe namna utakavyofanyika hapa nchini Kenya. Mimi ni Ali Manzu kwa niaba ya wenzangu ambao wameandaa makala haya, basi tukutane tena wiki ijayo siku ya Alhamisi kama leo kuanzia saa 1:30 hadi saa 2 tutakapokuletea kipindi hiki cha Kinyang'anyiro. Popote ulipo, endelea.